Bismillahi rrahmani rrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Mtu wa bid'a akija akakwambia aina Allah, utamjibu nini? Mtu wa bid'a akija akakwambia aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mwambie subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Mwenyezi Mungu ametakasika kutokamana na haya ambayo kwamba wasemayo binadamu, utakasifu ambao kwamba ni mkubwa sana. Manaswara na watu wengine wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Mwenyezi Mungu ameitakasika na itikadi kama hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano wa kitu chochote, hafanani na kitu chochote, ni msikivu, ni muoni. Ukisema yuko mbinguni tayari atakuwa na mfano. La yuqalu anhu aina, Mwenyezi Mungu haambiwi yuko wapi. Kana Allahu wala makan wa huwa alana ma alayhi kan, Mwenyezi Mungu alikuwako kabla ya kuumba sehemu yoyote, na yeye hivi sasa yuko vile vile alivyokuwa kabla ya kuumba sehemu. Mbinguni ni sehemu ya malaika. Mbingu huko juu, huko mbinguni na kuendelea huko juu ni sehemu ambazo kwamba wanaishi malaika, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji sehemu ya kuishi, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu atakuwa anahitajia, itakuwa tayari ana ajzi, atakuwa na kushindwa, atakuwa na uhitajia. Na anamhitajia nani? Anamhitajia kiumbe, kwa sababu mbingu ni kiumbe. Mbingu nini? Ni kiumbe, haikuwako kisha ikafanya nini? Ikaletwa. Sasa swali litakuja, ukisema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, kabla ya kuumba hii mbingu alikuwa wapi? Na baada ya viumbe vyote kuangamizwa na ikiweko mbingu, atakuwa wapi? Unajua, ukisema kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, huna tofauti na mnaswara anaitakidi kwamba Mungu aliingia katika mwili wa nani? Katika mwili wa Isa. Hii ni nukta muhimu sana, nataka munifahamu vizuri na muende mkawafundishe watoto wenu. Manaswara wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu aliingia katika mwili wa nani? Katika mwili wa Nabii Isa. Hii itikadi sisi Waislamu tunaikubali? La, hatuikubali. Wewe unanisikiliza sasa hivi unaikubali? Haikubali. Kwa sababu gani? Unasema itakuwaje Mwenyezi Mungu ambaye kwamba muweza, ambaye kwamba alomuumba Isa aje aingie katika kiumbe chake? Haiwezekani. Kwa hivyo kama haiwezekani Mwenyezi Mungu kuingia katika mwili wa Isa, pia mfano huo huo haiwezekani Mungu kuingia katika mbingu, kwa sababu mbingu ni dharfu. Mbingu nini? Ni dharfu. Yani dharfu ni kitu ambacho kwamba kinabeba kitu ndani yake, kama bahasha yani, ambacho kwamba ndani yake kuna malaika, kuna nini, kuna nini. Isa pia ni dharfu. Ni nini? Ni dharfu ambayo kwamba ni kitu kimebeba vitu ndani yake, ambacho kwamba unaweza kuingiza chakula kikaingia. Kwa hivyo ukisema Mwenyezi Mungu yupo aliingia ndani ya Isa kama wanavyosema Manaswara, maana yake aliingia ndani ya dharfu, aliingia ndani ya bahasha. Na ukisema yuko ndani ya mbingu, pia hivyo hivyo ameingia ndani ya bahasha. Kwa hivyo anaitakidi kwa Mwenyezi Mungu yuko ndani ya mbingu, hana utofauti na mtu ambaye kwamba anaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu aliingia ndani ya Nabii Isa. Yule ni mushriki na huyu ni mushriki, huyu ni kafir na huyu nani na huyu ni kafir. Al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam aliulizwa kuna hikma gani Mwenyezi Mungu kuumba arsh? Akasema kwa sababu inasemekana, riwaya taban ziko nyingi, lakini zinaeleza kwamba arsh ndio katika kiumbe kikubwa sana alichokiumba Mwenyezi Mungu. Lakini sisi katika tafsiri zote za arshi tunachagua ile tafsiri ambayo kwamba inasema arshi ni ufalme wote wa mbingu na ardhi, ndio nini? Ndio arshi. Yani ufalme wote wa mbingu na ardhi ndio arshi. Tafsiri ziko nyingi. Aliulizwa Imamu Ali bin Abi Talib, kwa nini Mwenyezi Mungu aliumba arshi? Akasema khalaqa Allahu al-arsha idhharan liqudratihi la makanan lidhatihi. Khalaqa Allahu al-arsha, Mwenyezi Mungu aliumba arshi idhharan liqudratihi, kwa ajili ya kudhihirisha uwezo wake, la makana lidhatihi, si sehemu ya dhati yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kana Allahu wala makan wa huwa alana ma alayhi kan la yuqalu anhu aina li'annahu huwa alladhi ayyana aina. Yeye Mwenyezi Mungu hiyo aina ndo aliumba, vipi utamrejeshea yeye? Tunaambiwa kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu siku ya kiyama kitaangamizwa isipokuwa dhati ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio Mwenyezi Mungu ndiye atakayebaki. Sasa baada ya vitu vyote kuangamizwa, na mbingu pia ni katika hiyo nini? Katika hiyo shay ambapo kwamba vitaangamizwa, Mwenyezi Mungu atakuwa wapi?
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wafundisheni watoto wenu hii itikadi kwamba Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Msimfananishe Mwenyezi Mungu na viumbe wake, mtaingia katika matatizo. Mbingu ni kiumbe, Mwenyezi Mungu ni muumba, hawezi kuingia ndani ya kiumbe. Kama alivyokuwa hatukubali Mwenyezi Mungu akuingia ndani ya Nabii Isa, pia hatukubali kuingia Mwenyezi Mungu ndani ya mbingu. Hii ndio itikadi. Wanakuja mushawishuna, watakuja ahlul batil, wanasema unaona hawakubali kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, maana itikadi yao ni sawa na ya Manaswara. Kwa hivyo hawa itikadi yao kwa Mwenyezi Mungu yuko kila sehemu. Huu ni katika uzushi wa watu wa batil, wazushie ahlul haq, ahlus sunnah wal jamaa. Hiyo itikadi haipo katika manhaji yetu sisi. Sisi hatukubali Mwenyezi Mungu kuwa katika sehemu yoyote. Sisi yani tusikilizeni vizuri, sisi tunasema Mwenyezi Mungu la yahtaju ila makanin, hahitaji sehemu. Vipi utakuja kusema kwamba sisi tena tunaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu? Sasa tukisema Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu kisha tukasema yupo kila sehemu, sitakuwa hata mbinguni pia yupo? Kwa hivyo itakuwa tuna tanakub, si ndio? Sisi hatuna tanakub, tunasema hiyo ni uzushi. Huo ni uzushi ambao kwamba wameuzusha watu wa batil na kutusingizia sisi ili kuleta tashwishi. Lakini sisi tunasema Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu yoyote. Kusema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni ni ukafiri. Kusema Mwenyezi Mungu yupo kusema Mwenyezi Mungu yupo ardhini ni ukafiri. Kusema Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu pia ni ukafiri. Tauhidi na itikadi salama ni ipi? Tauhidi na itikadi salama ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah kana Allahu wala makan wa huwa alana ma alayhi kan. Kusema Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu wala hana haja na sehemu yoyote wala yani Mwenyezi Mungu ni khaliq, sehemu ni makhluq. Vipi khaliq yahullu fi almakhluq? Vipi ataingia katika makhluq? Hiyo katika ilmu al-kalam hiyo inaitwa aqidatul hulul. Kuna watu ambao kwamba wana itikadi inaitwa al-hulul wal-ittihad. Nini aqida al-hulul wal-ittihad? Hulul ni kwamba watu wanaitakidi kwamba muumba anaweza kuingia ndani ya nini? Ndani ya kiumbe. Ndio kama hii itikadi ya Manasara taban. Kwa hivyo hawa aqida ya al-hulul ndio hiyo hiyo itikadi ambayo kwamba wako nayo mawahabi kwa Mwenyezi Mungu hala fi sama, yani ameingia katika nini? Katika mbingu. Hiyo inaitwa aqidatul hululi wal ittihad, kwamba Mungu ni kiumbe, kiumbe naye anakuwa nani? Anakuwa Mungu. Hii ni katika itikadi za watu wa batil. Soma katika vitabu vya firaq, soma hawa hululia ni watu gani, wana itikadi gani, utaona hakuna tofauti baina ya hululia na hawa nini, hawa mawahabi. Allimu auladakum hadhihi alaqida, fundisheni watoto wenu hii itikadi hata waweze kusalimika fi dunya wal akhirah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.